Bwana, tulikuwa na vipaji vingi. Hiyo tumeona kipaji cha soka.
Mhm.
Ripoti yetu ya pili bwana, tunatokea sio kanisani exact, lakini tukio la kikanisa. Kuna watu wanaitwa Sinai Sanaa Group. Wao ni waigizaji maigizo, sema waigizaji wanaigiza michezo ya jukwani. Unajua ile michezo ya jukwani ni kuigiza theater kabisa, achana na maigizo ya kurekodi ya jukwani kabisa.
Mhm.
Na leo walikuwa wanaandaa tukio lao pale katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa, na walikuwa wanaonyesha igizo maalum. Hilo igizo walikuwa wanaita Sodoma na Gomora, yani wameigiza
Mhm.
Sodoma na Gomora ilivyokuwa, sawa, jukwaani, yani pale live mnaangalia pale wote papo mmekaa pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ilivyokuwa. Mhm. Mpaka mwisho. Natamani kuona, natamani kusikia, natamani kujua, maana nikivuta picha kipindi hicho cha Sodoma na Gomora, maisha yalivyokuwa, hali ilivyokuwa, mpaka wanakuja kupata adhabu kali and then wameigiza jukwaani, natamani kuona, lakini pia ni ubunifu mkubwa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unajua kuna siku niliwahi kuwaza kitu nikasema, hata kwa habari ya labda simulizi ambazo tunazisikia, zingitumika simulizi kwa kutumia maandiko matakatifu, yanaweza yakawa na impact kubwa.
Kabisa.
Sawa nao walichokifanya. Wakati mwingine mtu akisoma habari ya Sodoma na Gomora anaona kama ni story, lakini mtu akicheza kulingana na maisha ya sasa hivi kuhusiana na hiyo Sodoma na Gomora, mtu inaweza ikamuingia sana kwamba hivi kumbe hichi kitu kilikuwa hivi. Kwa hiyo mimi naona tu ni kitu kizuri. Wakati mwingine unaweza ukatumia mistari ya Biblia kufanya maigizo na akawa na mafundisho mazuri.
Mimi najua unachojiuliza, unajiuliza yale matukio walikuwa yanaonyeshaje pale. By the way, I wish tungeweza kuonyesha zaidi, lakini muda wetu mdogo. Na nadhani tutaandaa kipindi maalum tutakuja kuipitia ile igizo. Nataka tukaangalia ile kwa ufupi ilivyokuwa, ripoti yake, alafu then tukirudi hapa tutapokea simu. Kuna watazamaji wanatumia message, jamani hampatikani, tukasema kidogo tupate ripoti mbili tatu alafu tupige simu, unajua ili tusipate usumbufu, muda wetu wakati mwingine unakuwa hututoshi.
Unakuwa mdogo.
Mtazamaji ambaye najua unatutumia message, unatupigia simu, tutarudi muda mfupi hapa. Tumejaribu kuweka kidogo simu ili tupate story au ripoti za uhakika kidogo, afu tutarudi tupokee simu zako hapa, kwa sababu kuna watu wana jamani hatuwapati hewani.
Kuna watu wanapenda kushiriki kwamba apige simu akwambie ushuhuda wake, akwambie alivyohubiriwa na atoe ushauri pia.
Yeah.
Kwa hiyo muda si mfupi kutoka sasa mtaweza kutupata, mtapiga simu na message tutazisoma.
Sawa. Tunaweza kutazama ripoti yetu ya pili kutoka kwa Sinai Group, hiyo Sinai Sanaa Group, ambao leo pale Makumbusho ya Taifa walikuwa wanafanya tukio lao la maigizo, wanaita Sodoma na Gomora. Tumejaribu kuonyesha kwa uchache mtazamaji, hatusingeweza kuonyesha tukio zima, lakini jiandae, siku tutajaribu kuonyesha kwa urefu zaidi ili tuone inakuwaje. Tuone tukapate hiyo ripoti yetu ya pili.
Naam, mtazamaji wa Habari Maalum Television, bado tuko kwenye Kutoka Kanisani, na kama unavyojua tunakuletea ripoti na matukio mbalimbali ambayo yanatokea siku ya leo ya Jumapili. Na leo kipekee kabisa mtazamaji, tulikuwa hapa Posta, Makumbusho ya Taifa, ambapo kulikuwa na tukio la maigizo. Kikundi cha uigizaji cha Sinai Sanaa Group limeandaa tukio moja maalum sana la kuonyesha maigizo ya jukwaani, na katika igizo lao hili walikuwa wakiigiza kuhusiana na swala zima la Sodoma na Gomora. Kwa hiyo tulikuwepo hapa ndani tukitazama igizo hilo la jukwaani kuhusiana na Sodoma na Gomora. Kuna watu wengi ambao wamejitokeza, lakini pia nilikuwa nataka kwa uchache uangalie yale ambayo yametokea jukwaani hapo kuhusiana na igizo hilo. Najua utakuwa una hamu ya kujua, je, watu hawa wameigiza vipi igizo hili la Sodoma na Gomora wakiwa jukwaani. Kwa uchache nataka nikupitishe kwenye igizo hili, lakini pia tutaongea na wadau mbalimbali. Tutaongea na director ambaye ameandaa igizo hili, lakini tutaongea na watazamaji ambao wametazama igizo hili la jukwaani kuhusiana na Sodoma na Gomora. Wao wanasemaje, wamelionaje na wamejifunza.
Huko mnapotaka kwenda, je, mtakuta wema 50? Mtawaangamiza pamoja na waovu?
La hasha! Tukikuta wenye haki 50 hatutaangamiza.
Wakipungua watano wakawa 45, mtawaangamiza 45 wema pamoja na wale waovu?
Hakika endapo tutakuta.
Mimi naitwa Amani Kipimo, ni kiongozi wa kikundi na kikundi chetu kilianza 2016 tukianza kufanya sanaa tofauti tofauti. Bahati mbaya kwa sababu ya fedha tulikuwa tukifanya mara moja kwa mwaka, na mpaka sasa hivi 2023 tumefanya michezo takriban 8. Sasa 2023 imeanguka hii Sodoma na Gomora. Huwa tunachagua mchezo, tunachagua michezo mitatu, lakini audience wanachagua mchezo mmoja ambao tunaweza tukaufanya katika siku ya kufuata. Lakini sasa hii Sodoma na Gomora ikawa imechaguliwa na watazamaji wetu, kwa hiyo tukaenda kuandaa, na lengo la kuchagua pia Sodoma na Gomora ni kwa sababu ya dunia sasa hivi jinsi inavyokwenda. Ni kama ni ajenda nzito sana ya Sodoma na Gomora kama inarudi. Kwa hiyo tukaona kwamba hebu na sisi pia tutumike katika kuwakumbusha watu kwamba hebu turejee katika maandiko, lakini pia turejee katika utamaduni wetu wa kuishi. Vitu ambavyo vinaletwa sasa hivi ni kama vipo tofauti. Kwa hiyo tukaona ngoja tuandike mchezo, kwa hiyo nikakaa nikatunga na pia nikauongoza. Na leo imefikia kilele chake.
Mimi kwa jina naitwa Ali Makata, ni afisa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza Tanzania. Ni igizo fupi la dakika 30 ambalo lilikuwa limesheheni ujumbe mzito sana, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye dunia ya mmomonyoko wa maadili. Kama mmomonyoko wa maadili, kitu kama Sodoma na Gomora pia kinapingwa. Sawa, kama kinapingwa, ujumbe wake umekuwa ni mzuri wa kwenda kuelimisha jamii inayotuzunguka. Kwa ndio maana Bodi ya Filamu tuko hapa tuweze kuratibu, kuona inavyofanyika, lakini mwisho wa siku tuandae kitu kingine kizuri ili jamii iweze kuelimika zaidi.
Kwa majina kama ambavyo amezungumza, naitwa Iwen, ni mkurugenzi sijui mwendeshaji wa Friends of Jesus. Ni event ambayo huwa inafanyika mara moja kwa mwaka, waimbaji tofauti tofauti tunakusanyika pamoja. Nachotaka kuzungumza kwa hawa sanaa wanaitwa nani? Sinai, waongeze promo, kwa sababu mimi nimeikuta kwenye status ya mtu na naangalia hawana Instagram page, naangalia wako na Facebook, lakini matangazo yao mara mwisho wameweka mwaka 2018. 2018 ni mbali sana. So nilikuwa natamani hii group iwe kwenye social media sana ili watu tuwe tunakuja. Na siku nyingine, kwa sababu mimi ni mwandaaji pia wa event, najuaga gharama. Ifike time na sisi hapa mlangoni tuwe tuna charge, unajua 20,000 30,000, kwa sababu hivi vitu kwa wenzetu cost ni kubwa. Matumizi hapa kuandaa hapa najua wana kodi na maandalizi ni makubwa. So ifike kipindi tuwe tuna contribute, watu wote tunaokuja hapa tunaingiza chochote, tunachangia sio.
Na mtazamaji, hiyo ni ripoti yetu ya pili ya kutoka pale Makumbusho ya Taifa Sinai, wale walikuwa na igizo lao. Tunasikitika kwa sababu ya muda, tumeweza kukuonyesha kwa ufupi, yani angalau uone ni mazingira gani yalikuwepo, lakini we promise you tutakuonyesha kwa uzuri zaidi siku zipo.
Yeah.
Najua na mwenyewe una maswali kwa sababu hujaona.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuona inaendelea, lakini nikaona tu imeishia hapo ilipoishia, lakini ninaamini kabisa wakati mwingine tutapata muda mzuri wa kuweza kuona hiyo Sodoma na Gomora kwa mwaka 2023.
Yeah, okay, sawa sawa. Okay, tusome message kidogo.